J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa data Jangwani kumenuka, hasa kwenye tetesi za usajili. Sasa tuachane na wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans msimu unaofuata. Hapa tuongelee baadhi tu. Tufanye sasa Phil Traore, Dildan Jangwani msimu ujao.
Philip Traore.
Huyu hapo. Haya, tuseme sasa twende Horso Mwakumaranga, mchezaji wa KDRC. Tufanye naye Dildan Jangwani.
Okay.
Tumalize kwa mchezaji pale mbele Jonathan Sowah, naye Dildan wa Singida Black Stars, naye Dildan.
Wa Singida Black Stars.
Twende huko kwa mwalimu Roland Mokwena. Mambo yamekuwa vizuri kabisa. Muda huo sasa najiuliza pale Jangwani kuna kina Mzize, kuna kina Pacome Zouzoua, lakini pia kuna kina Maxi Mpia Nzengeli.
Chota Chama.
Sasa mbona kama naiona Yanga msimu wa 2029 kombe la dunia vilabu, maana kwa kasi hii naona kama vile hivyo.
Kwanza nicheke. Nacheka kwa sababu gani? Lakini ambavyo bila shaka umezungumza lugha ambayo wanaipenda mashabiki na hasa wa wananchi Yanga, kwamba vile wanavyofikiria ndio iwe hivyo hivyo. Kwa mfano kweli unasema Rulani Mokwena Hamad ndio kocha wa Yanga kama inavyozungumzwa, atakuja na kitu kipya cha nyongeza cha uzoefu wa kunyanyua makwapa kwenye michuano ya CAF, kwa sababu ndiye mshindi wa michuano ile ya AFL, ile michuano ambayo imefanyika mara moja bado haijafanyika tena. Yeye ndo mshindi katika fainali, alicheza dhidi ya Wydad akashinda 3-2 katika matokeo ya mechi zote mbili, kwa sababu alifungwa 2-1 alafu akashinda 2-0. Nusu fainali alitoa Al Ahly. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu, lakini pia ni mshindi wa back to back mataji ya ligi kuu ya Afrika Kusini ambao ni ligi namba 3 kwa ubora. Kwa hiyo Mokwena excellent, analeta kitu kipya na halafu anawaletea mpira sambusa, soka biriani, soka ambalo muda mwingi timu inakuwa dominant, inatawala. Lakini hao hataja kama inakuwa kweli, basi inawezekana hicho anachokisema itabaki tu kwa wachezaji hao na kocha wao, mipango kazi itimie ili kufika kule wanakokutaka, wakiungwa mkono na management yao na mashabiki wao katika kila mechi. Wajua kwa sababu gani? Unazungumzia Jonathan Sowah kwa mfano. Si yuko Singida Black Stars, alitoa wakati wa dirisha dogo. Sawa. Mwamba akacheza mechi 14 tu, dakika 1124. Kapiga mashuti 32, nusu ambayo ni mashuti 16 amelenga shabaha, ana goli 13. Upo.
Ndio.
Sasa huyu akitua Yanga, maana yake tayari analeta kitu kipya, kwa sababu kwa mfano mabao yake 13 yamelingana na Prince Mpumelelo Dube aliyekuwa tangu mwanzo wa msimu, mabao 13. Lakini kazidiwa bao moja tu na Clement Mzize Walid mwenye mabao 14. Kwa ujumla ukitaja orodha ya wafungaji bora msimu huu, yeye unampata katika kundi la wanaoshika nafasi ya tatu, kwa sababu ufungaji bora Jean Shaua ana mabao 16, anaofuatia Mzize mabao 14, alafu kuna kundi lenye mabao 13 13 akiwemo Jonathan Sowah, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, mzuri sana katika kujua wapi asimame aweze kuleta madhara kwa wapinzani. Ikitokea mikojo ya penalty, mzuri katika kuitumia. Hili ni tatizo, hili ni balaa kwa wapinzani wa Yanga kwa michuano mbalimbali ikiwamo hiyo ya CAF. Kama anaendeleza kiwango chake, halafu Yanga wanaendelea kuwa na huduma ya ulishaji mipira kwa mchezaji anayecheza kama mshambuliaji kinara. Huduma kutoka kwa nani? Peodoh Pacome Zouzoua unasema hapo hapo yupo. Maxi Mpia Nzengeli ambao ni wachezaji wa Yanga yupo. Mudathir Yahya Basi yupo, mfano Duke Abuya yupo, Khalid Aucho Doctor yupo. Maana yake supply ile ya mipira, ulishaji wa mipira kwake itaendelea kuwa ya uhakika. Bado hujataja hapo mabeki wa pembeni Shadrack Issa Kaboka, lakini pia Israel Patrick Mwenda kama wawakilishi, maana yake bado hapo kina Kibwana Shomari, bado kuna Nixon Kibabage. Maana yake hili ni tatizo, narudia tena kwa wapinzani, endapo Jonathan Sowah atakuwemo katika orodha ya wachezaji wa Yanga kwa msimu ujao 25-26, na hivyo upo uwezekano wa challenge michuano ya CAF kwa level ya ubingwa kama vile unavyosema kwamba maanake ukiwa bingwa ndo tiketi ya kufuzu kombe la dunia la klabu 2029 kwa taratibu zilizopo za sasa za FIFA kama ikitokea. Lakini umemtaja mwingine nani? Philip Traore. Philip Traore ni mchezaji ambaye ni wa kiwango bora sana. Msimu kabla msimu uliopita ndo alikuwa top scorer ligi kuu ya Kongo akiwa amefunga mabao 25. Ni rekodi ligi kuu ya Kongo, hakuna mchezaji amewahi kumaliza msimu amefunga mabao 25 isipokuwa ni yeye, kwa sababu wanaomfuatia walikuwa wamefunga mabao 24 24, akiwemo Mark Makusu Mundele. Alifunga mabao 24, lakini pia Jackson Muleka alishawahi kufunga mabao 24 msimu wa 2019 2020, na huyu Mark Makusu ilikuwa ni msimu wa 2018 19.
Yeye msimu kabla msimu, amini msimu uliopita kapiga mabao 25. Kuna mechi moja hapo alifunga mabao 5 katika dakika 16. Kafunga bao dakika ya 45, kafunga bao dakika ya 50, 52, 58, dakika ya 60. Walikuwa wanacheza TP Mazembe dhidi ya Lubumbashi Sports. Walishinda goli 8, yeye alipiga mabao 5. Hivi sasa yupo katika ligi kuu ya Libya ambako amecheza mechi 16, ana mabao 12, ndiye top scorer yeye na Mabululu wote wana mabao 12. Lakini Mabululu ana ziada, ametoa assist 1, yeye katoa assist 7. Kwa hiyo amechangia mabao 19 katika mechi 16. Sasa huyu Fily Traore amepanda, ana mwili wa kutosha, ana uwezo mkubwa kulalia wapinzani wake mabeki, mipira ya vichwa mzuri, chini mzuri. Kama anatua Yanga, maana hili ni balaa lingine, ni kocha mwenyewe tu aamue. Unachezesha washambuliaji wawili kwa maana Jonathan Sowah, Fily Traore, au unakuwa na mmoja wapo kwa sababu bado anakuhakikishia mabao. Hapa maana yake ulionitajia hujamtaja Prince Mpumelelo Dube, hujamtajia Mzize, si ndio?
Ndio.
Sawa. Lakini ukiondoa huyo umemtajia nani mwingine?
Nimemtaja
Horso Mwaku Malanga ndiye top scorer katika ligi kuu ya Kongo hivi sasa, kwa sababu amemaliza akiwa amefunga mabao 14. 14 yeye ndio top scorer katika klabu ya Saint Eloi Lupopo. Huyu ni bwana mdogo ana miaka 21, lakini ana mambo makubwa. Ashashiriki mpaka michuano ya CAF kombe la shirikisho msimu wa 2022-2023, wakati Saint Eloi Lupopo ipo katika hatua makundi na timu kama USM Alger, yeye alikuwa mmoja wapo. Mechi 6 za hatua makundi kwenye kombe la shirikisho ambayo ndo timu yake iliishia, yeye alicheza mechi hizo zote, lakini dakika 356 akafunga mabao 3, akatoa assist 1, ina maana mechi 6 kachangia mabao 4, akipiga mashuti 13, 7 on target. Huyu kama Yanga wanampata, body morphology, umbile lake yuko vizuri, around futi 6 urefu, ana kasi, umri bado miaka 21 kwa mujibu wa, usiniulize umri kwa sisi wazazi wake, umri wake miaka 21. Ikifika Novemba 12 mwaka huu anatimiza miaka 22. Yeye ni mshambuliaji kinara. Kama Yanga inaendelea kuwa na wachezaji wanao create chances, kina Clatous Chota Chama hawa, na kina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli. Manake huyu bwana mdogo top scorer wa ligi kuu ya Kongo anakutana na top scorer wa ligi kuu ya Kongo wa msimu uliopita ambaye Fily Traore, anakumbana na Jonathan Sowah ambaye mechi 14 kafunga mabao 13 katika ligi kuu Tanzania bara akicheza kwa dakika 1124, balaa lingine hili. Halafu wote hao wanakuwa katika timu ambayo unavyoeleza wewe Rulani Mokwena yupo. Kwa hiyo ina maana kupitia kwa uzoefu wa Rulani Mokwena, aina yake ya uchezaji ambao hufanya timu hiyo inamiliki zaidi mpira, iwe dominant, muda mwingi wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja, halafu anakuwa na deadly strikers hao walitoka kuwataja, halafu kuna wapishi wa kutosha hao kila mara tunataja Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama, mabeki wa pembeni kina Israel Patrick Mwenda muda wote akipanda anamwaga maji, Shadrack Sakaboka, katikati kuna viungo uhakika akina Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas, Duke Abuya. Hiyo Yanga kweli kama inakuwa hivyo unavyosema itafika mbali. Changamoto ni kwamba itakuwa na wengi ni wachezaji ni offensive, kwa sababu ni nadra sana kukuta timu kwenye washambuliaji inakuwa na rundo la washambuliaji wao, kwa sababu hutaweza kuwatumia wote. Matokeo yake utakuwa unatumia vibaya rasilimali fedha na uwezo wao, kwa sababu timu hiyo hiyo, manake hapo umemtaja Jonathan Sowah ni mgeni katika wale wachezaji 12, una Fily Traore, una Horso Mwaku Malanga, Prince Dube hapo hujasema timu yake maana yupo, si ndio? Alafu eneo hilo hilo kuwe na Mzize kwa mfano kama yupo labda aondoke, manake kuna biashara inatajwa tajwa Yanga wanaweza kufanya ili waingizie pesa nyingi. Lakini wote hao unawataja ni deadly strikers katika nafasi ambayo ni ya mshambuliaji mmoja kwa mfumo wa 4-2-3-1 au wawili kama 4-4-2. Lakini kwa Rulani Mokwena mfumo wake huwa ni 3-4-2-1. Mbele anahitaji mshambuliaji mmoja, watatu, lakini mmoja anakuwa mbele, wawili wanakuwa kwa nyuma kama wanamsupport, kama vile alivyokuwa anatumia kina Peter Shalulile, si ndio? Au wanavyotumia kina Cassius Mailula kule Wydad kabla hajaondoka. Lakini kwa sababu umetaja kikosi cha kufikirika, hilo likitokea kweli Yanga inaweza kafika mbali, ingawa sina uhakika juu ya huo ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu tu ya kuwa na mrundikano wa washambuliaji deadly.
namna ambavyo nimeona mzee Data, ndio maana nikakwambia vile.
Yeah. Si hisia zako kwa mfano hicho kikosi chenyewe cha kufikirika, sidhani, sijui inawezekana, lakini sijui kama Yanga inaweza maana unajua unapomzungumzia Fily Traore Una commit a lot of money, ni pesa nyingi. Ukimpata huyo Horso ambaye ni mfungaji bora ligi kuu ya Kongo ni pesa nyingi, alafu unaweza kufanya biashara kwa sababu ana miaka 21. Lakini pia unazungumzia Jonathan Sowah, ni pesa nyingi kumnyofoa kutoka Singida Black Stars. Halafu wote hao ni kwenye nafasi zile zinazofanana. Kumbuka bado na Prince Mpumelelo Dube ni mgeni, maana Dube mgeni, Jonathan Sowah mgeni, Philip Traore mgeni, Horso Mwaku Malanga mgeni katika wale wachezaji 12. Kumbuka kikanuni. Sina hakika kama hilo linaweza kutokea, lakini ikitokea maanake Yanga inakuwa imara sana kwenye eneo la mwisho katika kutumia nafasi, kwa sababu Yanga ndio timu kwa mfano kwa ligi kuu Tanzania bara imeongoza kutengeneza nafasi. Kabla mechi yao dhidi ya Simba Juni 25 ilikuwa ishapiga mashuti 350, 199 amelenga shabaha, alafu akafunga mabao 83 ambayo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara kwa kuwa na timu yenye mabao mengi tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, lakini ni rekodi kwa Afrika nzima katika ligi bora 27 kwa mujibu wa CAF, timu kumaliza na mabao mengi kuliko points. Hasa timu yenye mabao mengi kuliko points, alafu unaongeza silaha nyingine. Yaani alichokifanya Dube na wenzake kina Max na kina Peodoh Pacome Zouzoua, unaleta balaa lingine. Wewe una dhamira mbaya kwa washindani wa Yanga kwenye michuano mbalimbali msimu ujao endapo litatokea hivyo.
Mzee data, mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.